On any given day, the village of Sanjaranda in western Tanzania is buzzing with activity. Cut off from the rest of the country by long, often impassable roads, villagers here survive by subsistence farming. What they grow, they eat. But like many parts of Africa, this semi-arid region has recently been hit hard by climate change.
Climate has been changing, and as a result, farmers have experienced a insecure harvest from year to year. When the crop fails, it is a disaster. The government, it has to provide a food relief for the people in this particular village.
Increased temperatures and erratic rainfall have caused crops to dehydrate and die. And an infestation of new pests has destroyed countless farms. The village's livestock is also suffering.
Mabadiliko haya yanaweza kuathiri pia mifugo. Kuna wakati mifugo mingi inakufa kwa sababu ya kukosa nyasi au kukosa maji.
In order to understand Sanjaranda's new weather patterns, the Climate Change Adaptation in Africa program, which is funded by the British Department of International Development and the Canadian International Development Research Centre, began collecting weather data.
The farmers in this village were equipped with a meteorological equipment, namely rain gauge, thermometer, hygrometer.
Ni vizuri kuelewa kiasi cha mvua ilivyonyesha kwa sababu ya kutunza kumbukumbu ili kujua kwamba kwa mwaka, kwa msimu mzima mvua imenyesha kiasi gani na unaweza kupanda kitu gani.
The data that Juma has collected over the past 3 years has proved one thing, that the wet season here in Sanjaranda is in flux.
In the past, the rain length was 3 months to 4 months. But right now, the rain duration has been shortened to only 3 months.
Wananchi walikuwa wakitarajia labda mwaka huu mvua zitakuwa nyingi, zinakuwa chache. Wanachelewa kulima, mwaka unaofuata mvua zinakata mapema, kwa hiyo mazao yanaachwa hayajakomaa.
In response to the shortened rain season, villagers appealed to the CCAA researchers for new, early maturing seeds. Joseph Msumu has spent his life growing sunflowers, but until recently, his fields were suffering.
Kabla ya kuja mradi wa CCAA, kule nyuma mavuno yalikuwa kidogo sana. Kwanza tulikuwa tukipanda mbegu za asili, mbegu ambazo zinakomaa kwa muda mrefu, zinaachwa na mvua kabla hazijakomaa. Alafu na kipato chake kilikuwa kidogo sana. Lakini mradi wa CCAA inaushukuru, baada ya kuja umetuletea mbegu bora, mbegu inayolingana na mabadiliko ya tabia ya hali ya hewa. Hebu chekecha basi Salumu, hii si kazi yako bana.
Joseph's sunflowers are now thriving, so much so that he can often be found in the village center weighing his sunflower seeds and converting them into cooking oil at the local factory. The money he makes from selling each jug of oil has helped his family to prosper.
Halo, mafuta hapa biashara. Ongezeko la mavuno limenisaidia katika kuboresha maisha, kusomesha watoto, nimefanikiwa kujenga nyumba na kuongeza zana za kilimo.
Now with enough money to educate his children, Joseph is paving the way for a brighter future for Sanjaranda's budding generation. Thanks to the CCAA project, farmers are now also planting their crops in optimally spaced rows and using pesticides against the destructive stem borers.
Kwa ukweli mazao ya mwaka huu na miaka mingine, natumaini mwaka huu kwanza nitapata mahindi mengi zaidi kuliko hata mwaka jana.
Ndio. Ndio baba. Moja kwa moja. Ndio. Moja kwa moja.
The CCAA project also introduced laborers to the Magoi Ripper for tilling the sun-baked earth.
You have to use a heavy tool to break that hard pan so that the plant roots can penetrate easily, the rainwater can penetrate deeper to the soils, and also you reduce surface runoff.
Hichi kilimo ni bora kwa sababu nimeona nikipanda mazao tofauti nilivyokuwa natumia pilau, nilikuwa napata gunia 3 za hadi 4, lakini nilivyotumia hili jembe nimepata kwa heka gunia 18. Faida ni nyingi kwa kweli nilizopata. Nimekuwa na chakula kingi cha kutosha, nimesomesha watoto wangu na nimenunua jembe la kutumia na ng'ombe tena, na nimenunua ng'ombe zingine za kulima na jembe hili la Magoi Ripa.
The success of this tiny village is infectious. Farmers from all over the region have watched Sanjaranda's farms flourish and have begun adopting the same improved practices.
The way I see this trend, it's so promising that in the near future, this village will be food secured, and definitely that government will no longer bring the food relief in the future if farmer will continue with the same pace that they have today.